Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa TBC1 katika dondoo za magazeti, ambapo gazeti la Uhuru linaandika Magufuli ashusha rungu TAKUKURU, amng'oa Dr. Edward Hosea, amteua naibu wake kukaimu nafasi hiyo, aagiza kusimamishwa kazi kwa maofisa wanne. Nati naye asimamishwa kazi. Kampuni yapewa saa 48 kulipa wakulima wa korosho. Mwasia adakwa na Tanzanite za dola 300,000 uwanja wa Kia. Na uwanja wa ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru umepambwa na picha inayomwonyesha Rais Magufuli akimkaribisha mjumbe maalum wa waziri mkuu wa Japani Shinzo Abe, Seiji Kihara Ikulu jijini Dar es Salaam. Jambo Leo kwa upande wake linaandika Magufuli amtimua Dr. Hosea TAKUKURU ni baada ya kushindwa kudhibiti rushwa nchini. Amehusisha na upotevu wa makontena bandarini. Vigogo wanne wasimamishwa kwa kusafiri nje ya nchi. Mawaziri wapigana vikumbo mitaani, linaandika Jambo Leo. Mtanzania linaandika Magufuli ya mng'oa Hosea TAKUKURU, aponzwa na ufisadi wa TRA bandarini, zuio safari za nje laanza kung'ata. MRI CT scan za haribika tena Muhimbili, linaandika Mtanzania. Waziri ataka kambi ya kudumu ya kipindupindu. 300 wanusurika kifo ajali ya boti Zanzibar, ndivyo linavyoandika Mtanzania. Habari Leo linaandika Hosea ang'oka, rais atengua uteuzi wake, asimamisha wengine wanne kwa kusafiri kinyemela. Bilioni 131 zatengwa elimu bure. Nipashe kwa upande wake linaandika siri kung'oka Hosea wa TAKUKURU hii hapa. Sakata la makontena kusomba vigogo polisi, utetezi wa kamanda Kova watupwa, ndivyo linavyoandika Nipashe. Majira linaandika kuhusiana na siku 5 baada ya kiapo, mawaziri wa JPM spidi 120 watoa maagizo mazito utekelezaji saa 48 siku 7. Muhimbili T-scan mpya yapatikana kuanza kazi. Tukigeukia kurasa za michezo na burudani, Majira linaandika Kamusoko aipeleka Yanga kileleni katika ligi kuu ya Vodacom. Gazeti la Nipashe linaandika Yanga ing'oa Azam kileleni, waliosajiliwa dirisha dogo ligi kuu hawaapa. Habari Leo linaandika Yanga ya paa kileleni, mkutano mkuu TFF waota mbawa. Mtanzania linaandika Yanga ya kwea kileleni. Jambo Leo, mkutano mkuu TFF wa kwama ni athari TRA kuzuia akaunti na kukomba fedha zote. Na gazeti la Uhuru linaandika bao la usiku la iokoa Yanga, neema ya washukia wasanii. Naam, hizo ndizo dondoo za magazeti yaliyotufikia studio hii leo, lakini